Mlikuwa mnashindania?
Kwa kweli kulikuwa na mashindano ya kimataifa, ndio maana tukakosa taji la mbio fainali kombe la shirikisho. Lakini leo Yanga imecheza vizuri, inastahili kuwa
Shusha kidogo mic.
Unaona ubora msimu huu pengine umeamuliwa na matokeo ya
inawezekana kwamba usajili wetu bado haujakamilika kamili. Kwa hiyo
Naondoka sasa hivi mwanangu.
ili tuweze
Neno moja kwa watani zako, ameweza kuchukua ubingwa mara nne na kufikia rekodi yenu kama mlivyofanya misimu iliyopita. Neno moja kwao.
Tunawapa hongera, hongera, tutakutana mwakani.
Asante sana.
Kwa inshallah mwakani tutajitahidi ili tuweze kufanya vizuri.
Unaona kitu gani kimewaangusha msimu huu mpaka kushindwa kubeba mataji yote ambayo mlikuwa mnashindania?
Kwa kweli kulikuwa na mashindano ya kimataifa, ndio maana tukakosa taji la mbio fainali kombe la shirikisho. Lakini leo Yanga imecheza vizuri, inastahili kuwa
Shusha kidogo mic.
Unaona ubora msimu huu pengine umeamuliwa na matokeo ya
inawezekana kwamba usajili wetu bado haujakamilika kamili. Kwa hiyo
Naondoka sasa hivi mwanangu.
ili tuweze
Neno moja kwa watani zako, ameweza kuchukua ubingwa mara nne na kufikia rekodi yenu kama mlivyofanya misimu iliyopita. Neno moja kwao.
Tunawapa hongera, hongera, tutakutana mwakani.
Asante sana.
Kwa inshallah mwakani tutajitahidi ili tuweze kufanya vizuri.
Unaona kitu gani kimewaangusha msimu huu mpaka kushindwa kubeba mataji yote ambayo mlikuwa mnashindania?
Kwa kweli kulikuwa na mashindano ya kimataifa, ndio maana tukakosa taji la mbio fainali kombe la shirikisho. Lakini leo Yanga imecheza vizuri,
Shusha kidogo mic.
Unaona ubora msimu huu pengine umeamuliwa na matokeo ya
inawezekana kwamba usajili wetu bado haujakamilika kamili. Kwa hiyo
Naondoka sasa hivi mwanangu.
ili tuweze
Neno moja kwa watani zako, ameweza kuchukua ubingwa mara nne na kufikia rekodi yenu kama mlivyofanya misimu iliyopita. Neno moja kwao.
Tunawapa hongera, hongera, tutakutana mwakani.